Naitwa Emmanuel Sohweda Haju, diwani wa kata ya Gondi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 5 majira ya saa 2 asubuhi nilipigiwa simu na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Njiri, akanambia kuna mwananchi ameanguka maeneo ya Minarani, na mimi nilikuwa Manyoni, tukakutana na mtendaji wa kijiji, tuko wote Manyoni, tukaongozana kufika kwenye eneo la tukio, na baada ya kufika tukakuta kuna bwana amelala chini kama mnavyomuona hapo nyuma yangu. Huyu bwana tukamuuliza vipi, anasema nilikuja kuiba. Ulikuja kuiba nini? Nilikuja kuiba nyaya. Kwa nini unaiba? Akasema basi tu mitihani. Basi tukajaribu kumhoji unatoka wapi, akasema natokea kijiji cha Sanjaranda. Na bahati nzuri alikuwa na simu, akawa ameshampa mlinzi, mlinzi akawa amefanya mawasiliano na mama yake, na baadaye mimi nikawa nimepiga simu polisi, jeshi la polisi likawa wamefika, wakamhoji ulikuja kufanya nini? Akasema nilikuja kuiba nyaya. Sehemu gani? Kwenye minara hii ya eneo hili. Tukazungukia minara yote, akawa ameshafanikiwa kuchukua mnara wa kwanza ambao ni mnara wa jeshi huko nyuma yangu pale, lakini pia mnara wa pili ambao ni mnara wa mtandao wa Airtel, na mnara wa tatu ni huu mnara wa kampuni ya Tigo ama Yas kwa siku hizi. Na baada ya kuendelea kufanya zoezi hili ndipo akapata kupigwa na shoti, akawa ameanguka chini pale kwa mujibu wa maelezo yake kwa muda wa saa 8 usiku. Saa 12 asubuhi wananchi wakiwa wanapita kuelekea kwenye shughuli zao za kawaida wakawa wamemuona na baadaye kumhoji sasa na kuambia kwamba alikuwa anafanya shughuli za wizi na baadaye akawa amepigwa shoti ameanguka, yeye akidai kwamba amevunjika mgongo, lakini baadaye akawa anahojiwa, ikaonekana kwamba baada ya shoti ile imempelekea kuparalyze kwa miguu yote, na polisi wakawa wanaendelea na uchunguzi ikiwa kumchukua maelezo yeye na baadhi ya walinzi waliokuwa kwenye eneo hili. Lakini maelezo yangu kifupi ni haya. Kwanza ni laani tendo hili ni baya, na tendo hili kwangu mimi lina maumivu. Mnamo tarehe 19 mwezi huu nimeibiwa mota yangu ya mashine, na baada ya kuwa anahojiwa hojiwa, wakati anahojiwa na wananchi anasema anajua, lakini anajua kivipi? Tumeachia jeshi la polisi ambao wana utaalamu wa kupeleleza, anajua namna gani kwamba mota zinapotea. Kwa hiyo ninalaani sana na nitoe rai kwa watu wanaoshughulika na hivi vitu waache. Tunaangalia mwenzetu anavyoteseka pale, pamoja na kuwa ni mwizi, lakini inatia huruma. Watu waache, maana sasa hivi mama yake yuko hapa analia na ndugu zake wanalia, amewaingiza kwenye matatizo yasiyokuwa ya lazima.
Jina naitwa Mhandisi Vincent Joseph Temba, injinia wa wilaya ya Manyoni. Ni hujuma ya miundombinu ambayo imekuwa ikifanywa na baadhi ya wananchi ambao sio waaminifu. Mwananchi huyu alikuwa akijaribu kuiba nyaya za protection ya transformer, kwa maana waya wa earthing pamoja na waya wa neutral. Kwa hiyo alifanya uhalifu katika transformer tatu, moja ni mnara wa Tigo na mwingine ni mnara wa jeshi, na baada ya hapo akahamia transformer la tatu la mnara wa Airtel. Akiwa anajaribu kupanda juu akakutana na umeme mkubwa wa 33 kV, ndio alipogusa ule umeme aliweza kupigwa shoti na kuanguka chini. Kwa hiyo hapo mnapomuona tulimkuta hapo akiwa amezirai kwa sababu ya wizi aliotaka kuufanya. Alikuwa akijaribu kukata nyaya za umeme za kopa. Lakini pia rai yangu ni kwa wananchi waendelee kutoa ushirikiano. Madhara kama haya yanapokuwa yakitokea, watu wahalifu wa namna hii, basi wasisite kuweza kutupa sisi taarifa au kuwasiliana na jeshi la polisi ni kuweza kufanya maintenance au matengenezo ya transformer. Ni umeme wa 33 kV. Na wakati mwingine unapoteza mpaka maisha, unaweza ukapoteza maisha au ukabaki mlemavu.
Kwa majina anaitwa Adam George Mkwavi, afisa mtendaji wa kijiji cha Njiri.
Niko mimi nakwambia na kaga porini, watu wako wanaona wanashindwa kujieleza, wewe ni mshamba.
Naweza nikazungumzia kwamba hili tukio nimepata taarifa kutoka kwa wananchi wema, walinipigia simu muda wa saa 2 asubuhi nikiwa ofisini. Wakanieleza kwamba kuna raia kadondoka kwenye mnara wa Tigo, kwa maana kwamba kapigwa shoti ya umeme. Baada hapo nilifanya zoezi la kufika kwenye eneo la tukio. Nilipofika kweli nilimkuta mtu yuko chini ya transformer za hapo kwenye mnara wa Tigo. Na katika hali ya mahojiano nilimhoji, akasema ni kweli nilikuja hapa kwa ajili ya kuja kuiba waya za kopa, ambapo waga na kishaiba anazisafirisha kupeleka Mwanza. Baada ya hapo niliwasiliana na kituo cha polisi Na wakasema watachukua jukumu la kufika mahali hapo. Kwa hiyo tukaendelea kusubiri mpaka dakika hii tuko nao hapa na wanaendelea katika hali ya mahojiano kwa ajili ya tukio hili. Kwa kifupi naweza kusema ni hivyo. Kiufupi kwamba alikuwa anatafuta fedha, ni katika hali ya utafutaji kwa majibu yake. Lakini kiuhalisia tukaendelea kumhoji, anasema kwamba sio hapa tu, ni mzoefu waga anafanya matukio haya. Kujihusisha na vitu kama hivi vya kuharibu miundombinu hasa ya serikali, yale ni utovu wa nidhamu na vile vile ni kuvunja sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba waache mara moja hii tabia.
Kwa jina naitwa Deus Mwiguru Mandaru, ni mwanakijiji wa kijiji cha Njiri. Tukio la leo kiufupi, sisi tumeisikia tu kama wananchi, tumesikia majira ya asubuhi, tukapewa taarifa na wananchi waliokuwa wanazunguka katika maeneo hayo, wakapiga simu kwamba jamani, kuna mtu tumemwokota huku, tumemwokota akiwa na mazingira hatuelewi amefanya fanyaje, lakini baada ya kumsogelea wakaanza kumhoji, alitoa majibu mwenyewe moja kwa moja kwamba tayari alikuwa amepanda juu na alikuwa anaiba nyaya za TANESCO hapa, lakini katika mazungumzo yake amesema yeye ni mzoefu wa kuiba. Kwa hiyo kifupi, yeye tu ni mwizi, kwa maana yeye mwenyewe amekiri kwamba mimi nilikuwa naiba.
Mnamfahamu?
Hatumfahamu, japokuwa amesema kwamba ni mwanakijiji wa kijiji cha Sanjaranda. Kwa tukio hili kwanza ni funzo kubwa, asilimia kubwa. Unajua sisi vijana, naona alikuwa kwenye utafutaji, maana madai yake anasema alikuwa kwenye utafutaji. Kwa hiyo ni kitendo kigumu kabisa ambacho kimetutia funzo kubwa kama sisi vijana. Kwa hiyo kwa kwanza ili tabia ziachwe mara moja, kwa sababu kama hali kama hii toka saa 8 ya usiku mtu anaungulia maumivu hapo, japokuwa hajapigwa na mtu yoyote, lakini mateso anayopata pale ni siri yake mwenyewe. Wizi kabisa, sio swala la kutembelea.
Anaitwa Sudi Rashidi, mkazi wa Sanjaranda, kata ya Sanjaranda. Mimi nimekuja kumwona huyu ni mpwa wangu, inaonekana amekamatwa hapa, alikuwa anaiba nyaya za serikali. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ikamtokea yaliyomtokea. Kwa hiyo tunaomba tabia kama hizi hapa natakiwa zikomeshwe, kwa sababu ujinga mtu anayofanya wa namna hii matokeo yake ni haya. Kwa hiyo nawaomba vijana kama vijana, hebu wajitahidi kujituma na kufanya kazi, sio kazi za kufanya kama hizi.
Na umesema ni mpwa wako. Je, ulikuwa unajua akiwa na hizi tabia toka hapo awali au za wizi?
Sijajua kabisa, na kilomita za kutoka Sanjaranda mpaka hapa ni umbali mrefu sana. Kwa hiyo nimesikitika sana mpaka nimeshangaa mimi mwenyewe.
Huyu mpwa wako anaitwa nani?
Anaitwa Rajabu Jumanne,
Jumanne.
Ana umri gani?
ana umri wa miaka 21, mtoto mdogo sana.
21.
Kwa hiyo mi naomba waache hii tabia za kudokoadokoa vitu kama hivi. Kazi wanazofanya ni hatarishi kwa maisha yao. Yangemtokea angepigwa shoti, angekufa hapo, silikuwa hasara sana. Kwa hiyo mi nawaomba vijana kama vijana waache hizi tabia za kuibaiba, wafanye kazi.